Mambo vipi Dagi?
Safi, mambo vipi?
Safi. Naona maandalizi yamefanyika ya kutosha na leo wanasimba mmejipanga kivizuri vizuri kabisa kuja kumkaribisha mgeni wenu, na mna matokeo naye gani mpaka sasa?
Kama unavyojua kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na sisi tunamshukuru Mungu kwanza leo tumeweza kufika hapa. Tunamshukuru Mungu bado tuko na timu yetu, tunamshukuru Mungu imetimia ile siku ambayo tunaweza kufika uwanjani na kuweza kuitazama Simba ikicheza katika michuano yake ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni nzuri, na sisi kama wana Simba kama kawaida yetu tunajitokeza kwa wingi. Mashabiki tunajua kwamba umuhimu wa mchezo, tunajua umuhimu wa mashabiki uwanjani ni nini. Mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo na sisi leo tumekuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kwa matumaini yetu na kwa mategemeo yetu na kwa imani tulionayo kwa Mwenyezi Mungu, tunaamini kwamba leo timu yetu itaibuka na ushindi ili tuweze kujiweka nafasi nzuri katika hatua hii ya makundi ambayo tunaenda kuianza leo.
Ipi kauli yako pendwa kabisa kuelekea mchezo huu wa leo ambao unaenda kutokea hivi punde?
Kwa Mkapa hatoki mtu kwenye michuano ya kimataifa. Simba kwa Mkapa anapambana, japo hapa nyuma kidogo tuliteleza mara mbili, lakini kwa sasa hivi tumejipanga na sisi tuko tayari kushinda mechi zetu zote za nyumbani. Unaposhinda mechi zako za nyumbani, hata za ugenini ukifanya vibaya, lakini nyumbani umejihakikishia. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata matokeo mazuri nyumbani. Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu, hii ndio kauli mbiu yetu katika hatua hii ya makundi. Kwa Mkapa hatoki mtu, tutakusanya pointi zetu zote hapa, mwisho wa siku tutaenda hatua inayofuata.
Lakini pia mnaenda kukabiliana na kikosi ambacho mpaka sasa kwenye ligi hakina dosari aina yoyote. Je, hamhofii hili wana Simba?
Mpira unachezwa uwanjani, mpira unachezwa uwanjani na mpira ni dakika 90. Unaweza ukawa bora lakini ukafungwa. Kuna timu ambazo ni bora lakini zinafanya vibaya. Ahly ni timu bora Afrika, ni timu ya kwanza Afrika, lakini angalia kwenye ligi yake msimu huu inafanya vibaya. Kwa hiyo unaweza ukakutana na timu ambayo haiko vizuri, ukakutana na timu ambayo iko bora, lakini pale mnapokutana uwanjani ile plan ya game plan ya siku hiyo inaweza ikaamua matokeo. Kwa hiyo sisi naamini kwamba kwa uwezo wa kocha tulio naye, game plan yetu ya leo ni nzuri na timu yetu itapata matokeo mazuri na tutapata ushindi na tutaweza kujiweka katika nafasi nzuri.
Lakini leo naona umeongozana na wanasimba wenyewe. Kuna wale wanasimba wachanga, lakini pia naona wanasimba wametaradadi kikweli kweli katika viwanja hivi vya William Benjamin Mkapa. Yes, ni labda unaweza kuwaelezea ni watu wa aina gani na wapoi katika
Hawa ni wanasimba wenzetu. Inawezekana ni watoto wadogo, bado wanaendelea kujichanganua, baadaye watakuwa wapi, lakini kwa mimi, kwa imani yangu naamini kwamba ni wanasimba, naamini walimu wao, walezi wao watakuwa wametuchagulia watoto ambao ni wanasimba wenzetu. Kwa hiyo hawa ni watoto ambao wako kwenye kituo kimoja cha watoto yatima ambacho kinaitwa Tan Kids Home, Tan Kids Coming Home. Ni kituo cha watoto cha kulelea watoto yatima, kipo maeneo ya Ukonga, Mazizini. Kwa hiyo kama unavyojua, ni kawaida yangu kujitoa kwenye jamii, ni kawaida yangu kufanya jambo kwa watu wengine ili na wao waweze kushuhudia mpira huu. Nishafanya sehemu mbalimbali, kwa hiyo na leo nimeamua kufanya hapa kuwaonesha kwamba hawa watoto na sisi wengine, sisi wana Simba bado na sisi tuko nao, tuko pamoja nao, japo wao wanaishi katika mazingira ambayo ni ya kulelewa, mazingira ambayo walikuwa katika mazingira magumu, sasa hivi wanaishi katika vituo hivyo, hawana ule uhuru wa kufanya vitu kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo na sisi tunataka kuwaonesha kwamba tunawakumbuka, tunajua na wao ni binadamu kama sisi, tunajua na wao mchango wao kwenye jamii, tunajua baadaye watakuwa kuja kuwa watu wakubwa baadaye katika maisha yao. Kwa hiyo tunataka kuwaonesha kwamba sisi ambao sasa hivi tuna uwezo wa kuwafanyia jambo, tunaweza kufanya jambo kwa ajili yao, hata kama ni kile kidogo ambacho mtu unakipata, lakini unaweza kufanya kidogo kwa wachache kikawafurahisha na wao wakafurahi. Wanashangilia Simba maybe kwa kusikia kwenye redio au kwa kuangalia kwenye TV, lakini leo wanaweza kuja uwanjani wakashuhudia hii mechi, wakatazama mechi na wakafurahia. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo limekuja na nimeamua kuwachukua watoto 10 pamoja na walezi wao wako watatu. Nafikiri kuna tawi na wenyewe limeongeza watoto wawili, kwa hiyo wako kama watu 15 ambao wameweza kuja kwa kuangalia mpira wa leo. Kwa hiyo yote ni kurudisha kwenye jamii.
Na unaposaidia watu kama hawa, Mwenyezi Mungu anakubariki kwa kile ambacho unakifanya. Na sisi kama Simba tunatafuta baraka ya Mwenyezi Mungu, tunatafuta ushindi wa leo, na ushindi wetu unapitia kwa hawa watoto. Tuna imani kwamba kwa hiki ambacho tunakifanya kwa wenzetu ambao hawajiwezi, na timu yetu pia inaweza kupata baraka na ikapata ushindi na ikafanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeweza kufanya kwa ajili yao, na ndio maana leo naweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kwamba ushindi wangu unapitia kwa watoto hawa.
Uliwaza nini au kipi kilichokusukuma mpaka ukaona swala hili litakuwa ni bora zaidi kama ukiwa kwanza kama mwana Simba lakini pia kiubinadamu kiujumla?
Unajua, imani kila mtu ana dini yake, ana imani yake. Mimi naamini katika kutoa sadaka. Naamini kutoa sadaka kwa yule mtu ambaye unamuona ni muhitaji. Naweza nikaenda mahali nikatoa sadaka yangu, mtu mwingine akachukua akaipeleka mahali ambako siko, lakini mimi nikatoa sadaka yangu pale ambako naona kuna huyu mtu anahitaji, sadaka yangu ikaenda kwa muhusika. Kwa hiyo hii ni kama sadaka, na sio kwa hawa tu. Nishafanya mikoa mbalimbali, nafikiri nishafanya hivi vitu. Kwa hiyo ninapokuwa naenda mikoani na wapi nafanya vitu kama hivi kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya sadaka, ni sehemu ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru na kumuomba pia timu yetu iweze kufanya vizuri katika michuano inayokuja, michuano ya kimataifa, michuano ya ndani na michuano yote ile ambayo Simba anashiriki.
Mimi naomba kwanza niongee na mmoja wa watoto hawa. Niongee na mwalimu kwanza. Habari mwalimu.
Salama, habari ya kazi.
Asante, nzuri sana. Tumefurahi kuona ujio wako leo katika mechi hii kubwa kabisa inaenda kujili hapo baadaye. Vipi maandalizi yako katika mechi hii ya leo?
Kama alivyosema kiongozi wa Simba, tukiwa tumeongozana na tawi la Mazizini kule Ukonga Ngurumo ya Radi, sisi kama viongozi wa kituo cha watoto tunashukuru, na kama alivyosema, kwa sababu kuwalea watoto yatima ni kama kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo tunaamini leo Simba atashinda kwa kishindo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu tunaamini jamii nyingine huwa inawasahau hao watoto, lakini wao wamechukua priority au kipaumbele kuwaona hao watoto kimaalum, na Mungu ndio anawezesha kila kitu. Kwa sababu mimi ninavyoamini, mimi ni Mkristo, mimi naamini matokeo tayari yameshakuwa settled. Mwenyezi Mungu anajua. Sisi tunakwenda kushuhudia tu kwamba Simba anashinda kwa goli ngapi. Ndio naweza nikasema hivyo, ndugu mwandishi.
Mwalimu, kauli yako ipi pendwa kabisa kwa wanasimba ambao wanakutazama au Watanzania kiujumla kuhusiana na swala kama hili ambalo linaendelea kwa upande wako?
Mimi nawashauri wana Simba waige mfano wa tawi la Ukonga Mazizini Ngurumo ya Radi, kwa sababu ni tawi ambalo limeonyesha mfano mzuri kwa jamii. Wangeweza kuja wenyewe wakaishangilia timu yao, lakini wameona watoto ambao ni less privilege, ambao wanasahaulika, wawatangulize, wawakatie tiketi waje kuangalia huo mchezo. Kwa hiyo naishauri jamii, sio Simba Sports pekee, hata vilabu vingine kama Yanga na timu zingine za madaraja yote ziige mfano ambao wameufanya wana Simba. Yes.
Pia tunafurahi sana kuona uwepo wenu hapa leo kwa kuwa naye ni moja ya njia ya kusapoti soka letu la Tanzania. Katika kikosi chako tuseme katika wanafunzi wako, watoto wetu, kuna kikosi ambacho huwaga unasema siku moja unaona kuna watu wanaohitaji na wao kuja kuwa wanasoka wakubwa tu hapa nchini kwetu Tanzania.
Yupo, tuna binti anaitwa Eleonora Conrad Nola. Kuna binti anaitwa Eleonora Conrad, yeye ni binti lakini ni mcheza mpira wa miguu. Labda unaweza kuongea naye na atakueleza kwa namna ambavyo anajisikia kuwa mwanasoka hapo baadaye. Tunaye.
Ndio huyo.
Ndio huyu hapa.
Hongera sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unaipenda Simba wewe?
Naipenda.
Uipendi timu nyingine?
Siipendi nyingine, napenda Simba.
Kwa nini Simba?
Kwa sababu ni timu ambayo inaonyesha moyo wao upendo kwetu. Kama hivi leo wameamua kutoa fedha zao kwa ajili ya kutukatia tiketi na sisi kuja kuangalia mechi hii.
Nasikia unalisakata kabumbu vyema kabisa.
Ndio.
Una ndoto gani siku moja uje kuchezea timu gani hapa nchini kwetu Tanzania?
Na tamani nije kuchezea Simba Queens.
Unatamani kuja kuwa kama nani katika kikosi cha Simba Queens?
Kwa sasa bado sijafuatilia vizuri.
Ile unatamani kuja kuwa Simba Queens.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.